Ya kwanza ni macho ya
Macho ya kiburi, sema kiburi. Ukisoma tena katika kitabu cha Mithali sura 21 mstari wake wa kwanza inasema ya kwamba mtu wa kiburi, mtu mwenye anafanya kiburi, kweli huyo mtu anafanya dhambi. Magonjwa ya kwanza ya moyo kwa Mkristo, magonjwa ya kiroho ya kwanza ni kiburi. Mkristo ambaye anahitaji kuwa mulinyi mwana Mungu hapashe kuwa na moyo wa kiburi. Kiburi ni magonjwa mabaya sana kwa Mkristo, na Wakristo wengi hawafikii baraka zao juu ya kitu inaitwa kiburi. Kiburi ndio ilitumaka Vasti anakosa kuwa binti wa mfalme, anapoteza ufalme juu ya kiburi. Kiburi ndio ilitumaka Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme akaanza kuwa anatembea ndani ya mayani, akaanza kuwa anakula mayani, anakuwa saa nyama. Kiburi ni magonjwa makubwa ya kiroho, na watu ya mingi wanaoka wanaishi maisha ya kiburi na haiwezekana kuona kiburi. Ukitaka ujue vio wa kiburi mkorale, uliza presida wa ile korale. Ukitaka ujue mwimbaji wa kiburi ndani ya kundi ya korale, uliza kiongozi, wala ulize dede. Uliza dede, bangapi wanakuwa na kiburi humu? Dede atakupatia list mrefu. Ukitaka ujue bibi wa kiburi, uliza bwanake. Ukitaka ujue kama bwana anakuwa na kiburi, uliza bibi yake. Yesu akipia saa ya seleksione wote wa kiburi. Baseleksione tu waseme saa wa kiburi wote hawataingia mbinguni. Ulize kwa kweli utaenda. Ndio maana kwa asubuhi ya leo tunataka kukemea ile pepo ya kiburi ndani mwetu katika jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Ile pepo ya kiburi ni magonjwa ya kiroho kwa Wakristo, na Mkristo yule ambaye anakuwa na ile pepo ya kiburi, huyu kama deisha unakuwa kama mgonjwa. Roho yako inafanya nini? Inagonjwa. Na kwa asubuhi ya leo unahitaji uponyaji. Na mtu mwenye atapona ni mtu mwenye anakuwa reconnaissant wa magonjwa kwanza yenye iko nayo. Amen.